Uko vizuri?
Kwa upande wa klabu ya Yanga napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa dhati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Mheshimiwa Paul Makonda kwa ahadi aliyokuwa ameitoa siku ya tarehe 15 mwezi huu ya kwamba atatupatia eneo, na leo hii eneo limepatikana, ametuonyesha na ametukabidhi hati. Kwa kweli ni jambo kubwa sana. Unapozungumzia maendeleo ya mpira wa miguu, basi moja kwa moja unazungumzia pitch, ni mojawapo ya sehemu ya kwanza au hatua ya kwanza ya maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ningependa tu kuhakikishia Watanzania kwa ujumla, hususan washabiki wa Yanga, wapenzi pamoja na wanachama, kwamba eneo hili tutalifanyia kazi ile ambayo imekusudiwa, na tutaanza kwanza kwa kutengeneza pitch ambayo katika siku za karibuni, ili vijana wetu katika msimu huu waweze kuanza na mazoezi katika eneo hili. Kwa hiyo masuala ya ujenzi yatafuata baadaye, kwa sababu ni mchakato wa muda mrefu na unahitaji gharama, lakini kwa kuanzia tutaanzia na pitch ili vijana waweze kuwa wanaanza kufanya mazoezi katika eneo hili. Kwa hiyo nachukua nafasi hii tu kuwashukuru sana serikali pamoja na wadau ambao wamefanikisha kuweza kupata eneo hili. Lakini pia nichukue nafasi hii tena kutoa wito kwa wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga. Kama tunavyosema kwamba klabu ya Yanga ni timu ya wananchi na wananchi ndio wawekezaji wenyewe. Kwa hiyo uwanja huu ni wa wananchi na wananchi ndio wenyewe wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga, tutaujenga sote kwa nguvu yetu. Kwa hiyo tujiandae, tuwe sawa. Kitakachokipata sisi tutakiweka sawa ili nguvu ya wananchi endelee kutumika kujenga huu uwanja na hatimaye tuwe na uwanja wetu wa kisasa. Na Yanga kama Yanga tukishirikiana na TFF, hali kadhalika na Baraza la Michezo pamoja na Tanzania Olympic Committee, ili kuweza kupata zile sifa za uwanja bora ambao unakidhi mahitaji ya FIFA pamoja na CAF na masuala yote ya Olympic, ili tuweze tuka accommodate watu mbalimbali, si tu kwamba kutumia na club, bali pia itakuwa ni eneo la kibiashara ambalo tutakuwa tunalifanyia kuweza kukodisha watu wengine waweze kutumia, si tu wa Tanzania, hata klabu za nje, athletics na watu wa namna hiyo, wana sports watakuwa wanatumia ile eneo. Kwa hiyo tunaomba wakazi wa maeneo haya Kigamboni wawe tayari kutupokea, na tunategemea sana kutumia nguvu kazi ya Kigamboni kwa sababu ni watu walioko jirani, mashabiki na wengine wote. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tunahakikishia kwamba eneo hili tutalitumia na tutalifanyia kazi ya ile ambayo imekusudiwa. Asanteni.
Kwanza tunashukuru mkuu wa mkoa kwa kuamua hili na kutuweka huku mjini, maana huku mjini sasa hivi. Na hiki kiwanja hata leo ukiamua kufeka unaweza ukapiga mazoezi. Tunamshukuru sana na tunajisikia faraja kubwa sana kupata kiwanja huku Kigamboni. Na Kigamboni ndio mji ulipohamika sasa hivi na ndipo ulipojengeka mji. Kwa hiyo hii ni eneo kubwa na sisi tunamshukuru sana tena sana, aendelee moyo wa imani huu, na pia tunamshukuru Mheshimiwa John Pombe Magufuli Bwana kwa kumweka sisi kuwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, sababu anatutendea mambo mema kama haya.
Shukrani sana.
Na
Jinsi alivyotangaza mheshimiwa pale, nani Mheshimiwa Makonda, mimi sio siri, niliruka juu sana, nilishangilia sana swali. Maana watu wamesema milioni 200, milioni 300, lakini mheshimiwa alivyotangaza kama Yanga na wapa eneo Kigamboni, niliruka juu mpaka sana, nilishangilia sana. Kwa hiyo nimefurahi sana binafsi yangu.
Shukrani sana.
Tuanze kwa hiyo. Bana, tupo eneo la Kigamboni ambapo Yanga wameweza kukabidhiwa rasmi eneo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Unaitwa nani na wewe kama mshabiki wa Yanga ukiwa huko Kigamboni kama ile ufanywa na mkuu wa mkoa unaizungumza vipi?
Mimi kwanza nimefurahi sana kutokana kunileta huku. Nipo huku toka 2004, nipo huku. Yanga ikawa inasuasua kupata uwanja. Viongozi wote walivyokuja wakawa wanashindwa kupata uwanja, wakapelekwa Geza. Geza kimya, ikasikia roho yangu inachukia sana. Hivi sasa nimefurahi sana kusikia Makonda amewapa eneo la Kigogo ambayo liko mbali na Geza. Yupo nyumbani kwangu. Hata watoto wangu waliniambia twende ukakae huku, nilikataa, lakini nimeona ni safi. Kwa hiyo nawaambia wanachama wote wa Yanga ni sehemu mzuri, wawe juhudi moja daima, mbele nyuma mwiko. Wanachama wote wa Yanga wawe pamoja na sisi, wote tuwe pamoja. Yaani nimefurahi sana kupata hili eneo kwamba Naomba viongozi wa Yanga walijenge kwa mapema kabla hakijafanyika chochote. Kwanza ujengwe uwanja wa Yanga pale Jangwani. Najua mimi toka mwaka 60 niko pale, sijaona ule uwanja ukanitosheleza, lakini nimepata hapa nafurahi sana.
Umesema toka mwaka 2004 upo huku, labda kwa wewe kuwa huku, unadhani ni nani haswa ambaye alikuwa anamiliki ile eneo?
Huku mimi sikuwa mwenyeji sana. Kwanza Rais Nyerere alinileta Geza, kama nilikamata nguvu kazi, nikakataa kuja. Nikamwambia siwezi kunipeleka polini, nitanirudisha kijijini kwangu. Mimi nakaa Kilimahewa ambao Kimanzichana, utanipeleka Kilimahewa. Mwalimu Nyerere akanipeleka Kilimahewa, nikalima shamba, nikakataa Geza, ningekuwa na shamba huko. Kwa bahati nzuri nikakaa, watoto wangu wakanipa kiwanja huko, wakaniambia baba, tumekununulia kiwanja. Wapi? Wakaniambia Kigogo. Kigogo? Nikaja kuona, nikaona kweli niko karibu na pwani, utapata upepo. Na kweli wamenijengea nyumba nzuri iko hapa. Na Yanga nayo naona mgongoni kwangu tena inanifuata.
Wewe labda kwanza tuambie jina lako, alafu tuambie umekuwa mwanachama wa Yanga kuanzia mwaka gani?
Mimi Yanga ninavyoijua vizuri, kwanza ni kuanzie kabla sijaanza kuwa mwanachama. Mimi kwanza nilikuwa mbishi kwenda shule. Uwanja wa Taifa wenyewe unajengwa na uona. Umenielewa? Uwanja wa Taifa unajengwa na uona, na narukia, nilikuwa silipi. Naruka, napanda kwa kuruka. Nilikuwa silipi. Nikakaa pale mpaka unajengwa uwanja mimi nauona. Baba yangu amezaliwa Tandika, mimi nimezaliwa Tandika.
Mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini. Ni huku nikakataa, ni polini. Hivi leo nimefurahi sana kuja huku na Yanga imenifuata huku ikijenga uwanja huku, nimefurahi, ni kitu kikubwa sana.
Kwa mwaka ambao ulikuwa mwanachama haukumbuki.
Sikumbuki.
Jina lako
Jina langu naitwa Bakari Mohamed, almaarufu huku nikohamia wananiita Sheta, pale Temeke wananiita Beka Boy, ambayo ni dereva mzuri sana wa daladala.
almaarufu?
Asante sana.